Na serikali kwa jamii ya kaunti hiyo dhidi ya mbuga ya wanyama ya Amboseli, wakidai kuwa mbuga hiyo ni rasilimali ya wakazi wa kaunti ya Kajiado. Wakiongozwa na mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina, viongozi hao walishtumu baadhi ya viongozi na mashirika kwa madai ya kupinga swala la wakazi wa kaunti ya Kajiado kunufaika kutokana na mbuga hiyo ya wanyama. Aidha, mbunge huyo sasa amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua swala hilo na kuweka wazi kuwa Amboseli ni rasilimali ya kaunti ya Kajiado kama alivyotatua swala la Mara na kuiweka chini ya usimamizi wa kaunti ya Narok.
As leaders, we condemn that one. We have been peace with the civil society and other NGOs. But when you stand and start fighting Amboseli, we will stand against you, because Amboseli belongs to the people of Kajiado. When people of Mount Kenya talk about the Cherry Fund, people from Meru talk about the issue of Miraa, the State House is open in the morning hours and the meetings are held because our communities are arguing and asking for the share of this national government or what's supposed to be given to them. But when we hear people touching Amboseli, National Amboseli Park, no one is organized for us a meeting so that we table our issues, because enough is enough. We need our Amboseli to be operationalized and run by the Kajiado County.
Jamii zingine zinafika pale State House, wanapewa nafasi kwenda kusema shida zao ya mogoka, ya maneno ingine mingi, lakini hii jamii na mtu wetu ndiye ako kwa mlango, lakini amekataa kufungua mlango ndiye Amboseli ipewe hii jamii. Kuna wale civil servants wenye wameamua kutumia pesa ya serikali kukoroga kazi ya serikali. Na niliwaambia, there are those of them who are extremely reckless, extremely restless. Na unajua kitakuja kuwaramba.
Na mtazamaji, tuangazie